Yes, bana, hii ni barua kutoka Chama cha Mapinduzi na taarifa hiyo ni ya tanzia ambako tunaarifiwa Chama cha Mapinduzi CCM kimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mwanasiasa mkongwe nchini Mzee John Alfonso Nchimbi kilichotokea Jumapili tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2022 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Mrisho Kikwete mkoani Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan amemtaja marehemu John Nchimbi katika uhai wake tokea enzi za chama cha TANU na baadaye CCM kuwa amekuwa kiongozi mstari wa mbele na mwanachama shupavu aliyetumia muda wa maisha yake yote kukitumikia chama na taifa kwa uaminifu mkubwa sana uliotukuka. Kwa mujibu wa Mama Samia katika kile ambacho alizungumza katika barua hiyo, anamnukuu ya kwamba siku chache zijazo Chama cha Mapinduzi kitatimiza miaka 45 tokea kuanzishwa kwake, na marehemu Nchimbi amekuwa ni sehemu ya mchango mkubwa wa uimara wake. Tutamkumbuka kwa ujasiri, utiifu na jinsi alivyokitumikia chama kwa uadilifu na mapenzi makubwa, uaminifu na moyo wa kujitoa katika kipindi chake. Hakuwa mtu aliyekuwa akikata tamaa, hasa katika kufanikisha masuala muhimu yaliyogusa maslahi mapana ya chama na taifa kwa ujumla. Hayo ni maneno ya ndugu Samia Suluhu Hassan. Na katika maisha yake yote marehemu Nchimbi amewahi kushika nyadhifa mbalimbali katika Chama cha Mapinduzi ambako amepata kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, NEC na katibu wa CCM wa mikoa ya Kigoma, Singida, Dar es Salaam kwa nyakati tofauti na kuwa mkufunzi wa vyuo vya chama Ilonga na Kivukoni. Hata hivyo, upande wa serikali amepata kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara na mkuu wa polisi OCD wilaya ya Morogoro. Pia amewahi kuwa mshauri msaidizi wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Chama cha Mapinduzi kinatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa msiba huu mzito, na tunawaomba kuwa na moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu.